Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Tahadhari, hatuna lengo la kuharibu biashara ya watu wala kuwazuia watu wasinunue dawa hii ya mbu madukani, bali tuna lengo la kuelimishana juu ya matumizi sahihi na tahadhari pamoja na madhara yatokanayo na utumiaji mbaya wa dawa hii, kwani sio kila magonjwa hupangwa na Mwenyezi Mungu, bali magonjwa mengine hutokana na matumizi mabaya ya vitu mbalimbali. Chukue dakika chache kuiongelea dawa hii. Dawa hii ni maarufu sana na hutumiwa na wengi. Wengi huchukua dawa hii kwa ajili ya kwenda kuchoma majumbani kwao ili kuzuia mbu pamoja na kuua mbu walioingia ndani. Na wengi huipenda kwa sababu huua mbu kwa haraka, lakini pia wengi wamekuwa wakichukua tu tahadhari kwenye dawa ya mbu ile ya kupuliza tu, lakini hii ya kuchoma wengi wengine wao huwa wanachoma dawa hii wakiwa ndani, wamekaa au wametulia, muda mwingine wakiwa wamelala, wakiamini moshi utokanao na dawa hii kuchomwa katika mkaa ukiwa ni moshi salama, lakini la hasha. Usichokijua ni kama usiku wa giza. Kila kitu huwa na faida na hasara, lakini madhara mengi hutokea pale tunapotumia kitu vibaya. Kabla ya yote, hebu jiulize, ununuapo dawa hii katika full box na sio tembe moja moja, utaweza kushuhudia vitu hivi. Kitu cha kwanza, utaweza kushuhudia picha ya mbu. Pia kitu cha pili, utaweza kushuhudia masaa yameandikwa katika boksi hili, masaa yakiwa ni 12, huku akiandika 30 iliyofuatiwa na neno night, yaani ikimaanisha nusu usiku, lakini pia ikifuatiwa na maandishi makubwa yanayosomeka kama electric mosquito mat, yakiwa na maana tembe ya umeme kwa ajili ya mbu. Lakini pia ukiangalia vizuri mbele ya boksi hili utaweza kuona kuna picha ya mtoto. Picha hii ya mtoto humaanisha jambo. Hawajaweka tu kwa ajili ya kuvutia biashara au kusema ya kwamba malaria haikubaliki kwa watoto. La hasha, kwani utumiapo dawa hii vibaya na endapo na mtoto mdogo, basi unamhatarishia maisha yake, lakini pia unaweza ukamsababishia magonjwa ambayo hakuzaliwa nayo ila akayapata kwa sababu na matumizi ya dawa hii. Wengine huweza kuwaletea allergy ambazo huja kuwasumbua baadaye. Moja ya allergy hizo ni kama kupata shida wakati wa kupumua, hasa maeneo yale yenye moshi moshi, kwa sababu mapafu ya mtoto toka akiwa mdogo yalianza kupata tabu, hivyo itakuwa ni vigumu kuzoea hali ya moshi endapo kama hali hiyo ya moshi moshi ilimtesa na tena ukiwa ni moshi wenye sumu. Lakini pia wengine wakuta allergy ya kubabuka ngozi kutokana na utumiaji wa dawa hizi za kuchoma vibaya. Lakini pia ukigeuza upande wa nyuma wa boksi ya dawa hizi za mbu alimaarufu kama dawa za vidonge au za tembe za kuchoma, ukishuka chini kabisa kuna maandishi mekundu madogo yanayosomeka kama microtoxicity, yakiwa yanamaanisha sumu ndogo, yaani ni sumu ambayo haiwezi kukuzuru, lakini hujajua unavyotumia basi vibaya dawa hii unahatarisha maisha yako, lakini pia hata afya yako. Hivyo hatumaanishi ya kwamba uache kununua, bali kuna maelekezo ambayo tutakupatia na ukiyafata basi utaepuka majanga katika jambo hili. Ni dhahiri kabisa kadri jinsi unavyoendelea kutumia dawa hizi kwa kuchomea kwa kutumia mkaa, huzalisha moshi mwingi na mkali. Moshi huo huweza kuua wadudu wa aina yote ambao wako ndani ulimochomea, lakini pia hata kupata shida ya upumuaji muda mwingine ikiambatana na kichwa kuuma sana kutokana na dawa hii kuchomwa ukiwa ndani. Karatasi ndogo ambazo zimebananishwa katika tembe ile ya dawa ya kuchoma ya mbu imebeba mchanganyiko wa kemikali na sumu ambayo hutolewa kwa njia ya kuchomwa. Endapo tembe hiyo itachomwa kimakosa, ina maana utailazimisha tembe hiyo itoe sumu kali ambayo inalazimishwa kutoka kwa wingi. Ndo maana unakuta baada ya kuua mbu inaua na wadudu wengine, huku ukizani dawa hiyo imedisainiwa kwa ajili ya kuua wadudu wengi. Na ingekuwa imedisainiwa kwa ajili ya kuua wadudu wengi, basi ni dhahiri kabisa picha ambayo ungekutana nayo katika box ungekutana na picha ya wadudu mbalimbali, lakini picha iliyoko ni ya mbu pekee, huku neno ambalo likiwa linasomeka likiwa limebeba ujumbe wa mbu pekee. Hivyo utumiapo mkaa kuchomea tembe hizi za dawa hii ya mbu, ni dhahiri ya kwamba unazidisha kiwango cha sumu ambacho kimepakiwa katika tembe hizi. Hivyo kadri jinsi unavyoendelea kuivuta hewa hii ya tembe za dawa hii ya mbu, basi madhara ambayo unaweza kuyapata, kupata maumivu makali ya kichwa, koo kukauka, kikohozi, mafua, lakini pia kupata kansa ya mfumo mzima wa upumuaji. Kansa hiyo inaweza ikawa ya koo au ya mapafu. Pia inaweza ikakupelekea kuchange kwa mfumo wa mwili ambao ukapelekea mapigo yako ya moyo yakawa yanaenda ndivyo sivyo kutokana na kuvuta hewa nyingi ambayo ndani yake imebeba sumu kwa ajili ya kuua mbu. Hivyo inaweza ikakupelekea hata kufaint, yaani ukazimia kwa kukosa hewa ya oxygen. Dawa hii haipaswi kutumiwa kwa kuichoma katika mkaa, bali ipo mashine maalum ambayo hutumika kuchomea dawa hii, na mashine hiyo huwa inapachikwa katika umeme, na mashine hii huzalisha kiwango kidogo cha joto, inajitosheleza kabisa kuchuja sumu ambayo inapatikana katika tembe hiyo, huku ikitoka taratibu taratibu, ambayo haitombuguzi mtu ambaye yuko ndani au hata kumfikia kwa wingi mtumiaji wa tembe hizi, bali kitakachodhurika ni mbu pekee. Pia mashine hizi ni nzuri sana uzitumiapo, kwani hutohatarisha afya ya mtoto kwa kuvuta moshi ambao una sumu nyingi, kwani mtoto ndiye rahisi kudhurika kwa haraka kuliko wewe mtu mzima. Mtu mzima wewe, madhara yanaweza yakakupata kadri jinsi miaka inavyoenda, kwa sababu mapafu yako lakini pamoja na mfumo wako wa mwili unakuwa umeshazoea mikanganyiko mingi au tunasema dhoruba nyingi zinazotokana na mfumo wa upumuaji, lakini pia hata magonjwa mbalimbali ambayo yanakuwa yanapiga na yanapona. Hivyo madhara yake hujengeka ndani kwa ndani taratibu taratibu kadri jinsi miaka inavyozidi kwenda. Lakini kwa mtoto mdogo hii inakuwa ni sumu kali sana, kwani unaweza kumhatarisha. Pia katika boksi hiyo wameandika masaa 12, kisha wakaandika 30, wakafuata na night. Hii inamaanisha ya kwamba tembe moja kikawaida inatakiwa itumike ndani ya masaa 12. Yaani ukitumia katika mashine hii basi tembe moja itaweza kutimiza masaa 12, ndipo nguvu yake itaweza kuisha, huku mbu wakiendelea kufa na kuanguka chini endapo wameingia ndani ya nyumba. Pia sumu hii inakuwa inatolewa kwa kiwango kidogo sana kiasi ambacho haiwezi kumzuru mtumiaji, kwani hewa inakuwa inajisafisha mara tu inapoendelea kuisha. Lakini pia baada ya tembe hiyo kuisha nguvu kabisa katika mashine hiyo, basi itaweza kuonyesha weupe angavu. Hivyo ina maana sumu ile kwa ajili ya kuua mbu itakuwa imeisha, ndipo utaruhusiwa kuitoa tembe hiyo na kuitupa. Lakini ni tofauti kabisa na moshi ule ambao unatokana na kuchoma tembe hizi katika mikaa, kwani makaa huzalisha sumu iitwayo carbon monoxide. Hivyo unapokuja kuchanganya na tembe hizi kwa ajili ya kuulia mbu, basi sumu hiyo inajizalisha kwa wingi. Ndio maana unakuta kila mdudu aliyoko ndani basi anakufa, lakini haikutakiwa hivyo. Hapo unakuwa umetengeneza sumu ya tofauti ambayo inaweza ikamdhuru hata kiumbe yoyote aliyoko ndani. Pia tambua ya kwamba utumiapo mashine hii kuchomea dawa hizi za tembe kwa ajili ya kuulia mbu, huwa hazitumii umeme mwingi wala hazizalishi moshi. Kulingana na utafiti wa kitaalamu na vipimo tulivyopima, unaweza kutumia uniti moja kwa ajili ya matumizi tu ya mashine hii ya mbu kwa siku 28, kama ni kila siku utakuwa unachoma tembe hizi kwa ajili ya kuua mbu. Lakini kama ni kwa siku nyingine unaruka, basi uniti moja hiyo unaweza ukatumia hata ndani ya miezi mitatu. Pia inatumia umeme wa wati 15 tu, hivyo hata kama una solar panel unaweza ukatumia mashine hii na ikafanya kazi vizuri. Hivyo tambua ya kuwa dawa hizi zimedisainiwa maalum kwa ajili ya kutumika na mashine hizi, lakini kwa sababu binadamu ni watu wa kujiongeza na tunapenda shortcut, ndo maana tulikuwa tutumiki usahihi. Tunachoma kwenye mkaa badala ya kuchoma katika mashine zake maalum. Na mashine hizi kwa maeneo mengine hugharimu hadi shilingi 10,000, lakini maeneo mengine hushuka chini ya hapo. Hivyo ni vizuri kama utanunua mashine hizi kwa ajili ya kuchomea dawa hizi za mbu za tembe kwa ajili ya kulinda afya ya familia yako na pia kuepusha madhara ambayo yanaweza kuja kutokea huko mbeleni, kwani wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Ni hayo tu machache niliyokuwa nayo kwa siku ya leo, lakini na imani yamekusaidia sana na umeweza kutambua kipi ni sahihi. Pia kwa maoni na ushauri tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini ya video yetu. Ndani ya nusu saa tu tutaweza kujibu na kuangalia ni nini mnapendekeza. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare ili video yetu iwafikie wengi zaidi wapate elimu juu ya somo hili. Tunashukuru pia kwa sapoti yenu kubwa ambayo mmeendelea kuionyesha siku hadi siku, kwani tuna malengo makubwa. Tunatamani tuje kuwa chombo nambari moja ambacho kinatoa mafunzo ya hali ya juu. Hivyo hatutavunjika moyo kuhakikisha tunafichua yale ambayo yamejificha kwa ajili ya kupatia wewe elimu na kupata jambo, kwa sababu elimu hii inaambatana na burudani, ni kama tu burudani.
Asante sana na niseme bye bye.